Jinsi ya kuomba unaposumbuliwa na ndoto za kurudi shuleni au mitihani ya zamani. Shalom wapendwa katika Bwana Yesu Kristo. Napenda kukukaribisha kwa upendo katika somo hili la kiroho pamoja na Profeti Galila. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya uhai na nafasi ya kujifunza jinsi ya kuomba tunapopitia ndoto zinazoturudisha kwenye mazingira ya zamani kama shule, madarasa au mitihani. Ndoto hizi mara nyingi ni ishara ya vifungo vya kiroho, kuchelewa kimaendeleo au roho ya kurudishwa nyuma. Leo utajifunza hatua tatu rahisi za kiroho za kufanya kabla ya kuomba, kisha utaingia katika maombi yenye nguvu ya kuvunja vizuizi hivyo. Fanya vitendo hivi vitatu kabla ya kuomba. 1. Tubu na ujitakase mbele za Mungu. Sema kimoyomoyo, Bwana Yesu, nisamehe kwa kila mlango niliofungua ulioruhusu kurudi nyuma kiroho. Najitakasa kwa damu yako na najitoa kwako upya. 2. Kata uhusiano na maisha ya zamani. Funga macho kwa sekunde chache halafu sema, kwa jina la Yesu Kristo, najitenga na kila roho ya nyuma, kila agano la zamani na kila kivuli cha kushindwa kilichonifunga. 3. Tangaza ushindi wako. Simama au piga magoti, weka mkono wako wa kulia juu ya kichwa chako na useme kwa imani, kuanzia leo sitarudi nyuma tena, nitapiga hatua mbele na kufanikiwa kwa nguvu za Mungu. Sasa omba hivi kwa imani. Ee Mungu wa rehema na upendo, ninakushukuru kwa pumzi ya uhai na kwa kunipa nafasi ya kujua siri za kiroho. Leo nasimama mbele zako nikiwa nimechoka kurudi nyuma. Kila roho inayonirudisha kwenye shule za zamani, mitihani ya zamani au mazingira ya kushindwa iangamie kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ee Mungu, niondolee kila agano la kuchelewa na kila laana ya kurudi nyuma. Nifungulie milango ya mafanikio mapya na njia mpya za kuendelea. Ee Mungu, unayefanya mambo mapya, nifanye kiumbe kipya. Nipe maono mapya, ndoto za mafanikio na nguvu za kiroho za kusonga mbele. Kila kizuizi kilichowekwa juu ya akili yangu, maisha yangu au hatima yangu kiondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, unijalie neema ya kuhitimu katika kila eneo la maisha yangu, nisirudi nyuma tena rohoni. Leo natangaza kwamba nimevuka kiwango cha ndoto za kurudi shule. Ninafunguliwa kwa nuru mpya na neema mpya. Kuanzia sasa, ndoto zangu zitakuwa za ushindi na mafanikio. Kwa jina la Yesu Kristo, mimi ni huru, nimeinuliwa na nimebarikiwa. Amina. Ushauri wa kiroho. Omba maombi haya kila siku kwa siku 7 mfululizo kabla ya kulala. Kila ukiona ndoto za namna hii, amka na soma Zaburi 27 na Isaya 43:19. Ukiota umehitimu au unaondoka shuleni, fahamu kuwa umevuka katika ulimwengu wa roho.